Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji popote ulipo kuungana nasi katika siku hii ya leo, siku ya Jumapili tarehe 11 mwaka 2022. Jina langu ni Sadam Mubale. Lakini kwanza twende kwa habari yetu ya kwanza ambayo inasema kwamba naye meya wa jiji la Masaka kwa kuingilia kati, samahani, meya wa jiji la samahani tena Meya wa jiji la Masaka amesema kwamba ameshukuru serikali kwa kuingilia kati katika ujenzi wa soko kubwa lililofanyika katika eneo hiyo. Meya huyo pia ambaye ni Florence Namayanja amesema kwamba mradi huu ambao umechukua miaka 5 utasaidia wakazi wa eneo hilo kujiendeleza kibiashara.
To account for whatever we are doing. I therefore take the opportunity to thank wholeheartedly the government through the Ministry of Lands for the funds expended to address and implement this program. Thank you so much.
Snag here, what you see on this road is that the part of the road is very narrow, and as you can see, it is a curve. So it's quite a risky place, but we have advised the contractor together with the engineer to see that they put safety measures, especially on the outer part of the curve. Otherwise, that is the risk we've seen on this road. It's narrow, it's sloping, and there's a very steep curve. Here we have, I think there are now 4 contracts. There's one, the current one, which is done by a Chinese contractor called China Wuyi. Then there's another one which is done by another Chinese company. I think it's China Railways 3. Then there's another contract being done by Ampas. What we can say now, I think this contractor, the first batch, has progressed very well, and I think we should be able to finish all the work in Masaka before the project ends in 2023.
Headache. I want to inform the ministry team that at least with this project, we are moving together. We are not left behind. That's why you see that at least Masaka is doing well. The challenge we are having, we are worried the sustainability of this project. All roads are good, solar lights are put up, but we are going to get the money to maintain. That is the biggest challenge. We need to think above.
Naam, habari hiyo inatuleta kwa habari nyingine ambayo inasema kwamba zaidi ya wapangaji 500 katika kijiji cha Nakalanga, kaunti ndogo ya wilaya ya Njeru, Buikwe, wanaishi kwa hofu ya kufukuzwa kwa ardhi kufuatia agizo la mmiliki wa ardhi hiyo kuagiza wanunue haki zao za upangaji kwa gharama inayoonekana kuwa ghali kwao. Kilio hicho kilitolewa wakati wa mkutano wa hivi majuzi wa jamii unaojulikana pia kama baraza na viongozi wao ili kutafuta suluhu ya tatizo hili.
Tugondezeemu decimal
Sheria inayomiliki mmiliki na mpangaji inasema kwamba mpangaji anapaswa kupewa agizo la miezi 6 ya kusitisha upangaji na mpangaji wao. Hata hivyo, wapangaji katika kijiji cha Nakalanga, kata ya Njeru, wilaya ya Buikwe, wameomba serikali kuingilia kati swala la kufukuzwa na mmiliki wa ardhi wanapoishi, ambaye ameripotiwa kuwawekea masharti kwa wakazi hao walipe haki zao za upangaji za kimo cha shilingi milioni 15 kwa kila ekari moja au kuondoka.
Nze ndisaba abantu bano nga bwe bakobye ati twatyama ku mukolo mu mirundi mingi nga tuteesa nabo ku ky'obusuulu, ku ky'okwegula, ife asobola okwegula gwe tuteesa naye.
Mmiliki huyo ardhi aliyetambulika kwa jina moja la John Nkutu anadaiwa kuzuia wapangaji kulipa kodi ya ardhi, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Maskwota au wapangaji hao wanafichua kuwa bwenyenye huyo sasa ameanza kuwatumia watu wasiojulikana ili kuwatisha.
Bwendi nze ndi namwandu, sirina kasente wadde akaki. Engabana nze yennuma ku ttaka lino, sirina kyennumirwa.
Emyezi egi bwe muba temukkiriza kwesalako oba kwegula, bagenda basenda.
Hata hivyo, wapangaji wanasema kwamba kuna njama kati ya mwenyekiti wao na bwenyenye huyo kuwafukuza bila kufuata kibali cha wakazi hao. Mwenyekiti wa wilaya ya Buikwe Jimmy Kanabi anasema kwamba bwenyenye huyo anapaswa kufuata taratibu zinazofaa ambazo ni pamoja na wapangaji kuwa na haki ya usalama kati ya makazi yao, kupata cheti cha umiliki kwa kutuma maombi kupitia kwa mmiliki wa ardhi, kugawa, kuahidi na kuunda haki za mtu wa tatu katika ardhi kwa idhini ya mwenye ardhi. Kulingana na sheria, wapangaji wana fursa ya kupata ardhi ambayo wamekuwa wakiishi kwa zaidi ya miaka 10 kabla ya mmiliki wa ardhi hiyo kumuuzia mtu mwingine. Wakati huo huo, Wizara ya Maji na Mazingira inapambana na wavamizi kwenye kipande cha ardhi ndani ya hifadhi ya msitu wa Kayunga.
Land is held in a trust. There could be challenges, there are gaps, there are areas for improvement, but there is no justification whatsoever for individuals to steal what is public trust.
Well, but you're managed.
The other thing that came out during the commission hearings was the fact that these people are already negotiating with what they call cultivators who were using that portion of the
Hili lilidhihirishwa wakati wa tume ya Bamugemereirwe ambapo viongozi walifichua kuwa wanahofia maisha yao kutoa maoni yao kuhusu ugavi wa vipande vya ardhi ndani ya hifadhi ya msitu wa Kayunga.
You also have to be serious. I have a whole big file like this of titles. So if you come and say you don't know that they're titles, I begin to wonder whether you know your job.
From this side, my lord.
It's not from this side. It is how does the title come out? You have already had complaints. If you've had complaints, did you write to anybody to say, by the way, this is a forest, don't title it?
Ilibainika kuwa bodi ya ardhi ya wilaya ya Kayunga mara nyingi ambayo yameunganishwa na watu matajiri ambao wanamiliki mifumo ya kiikolojia iliyohifadhiwa.
Mwe mulowooza buli kintu kiri public land. The river is a public land, the forest is a public land, the chicken is a public land. You are giving out everything. Chichi. Ani abakaka?
Viongozi wa wilaya ya Kayunga walilaumiwa kwa kutoa ardhi ya umma chini ya mazingira ya kutia shaka. Misitu mitatu ya hifadhi ya kata ya Wamale, Bajo na Kihura ilipewa hatimiliki kinyume cha sheria na bodi ya ardhi ya wilaya ya Kayunga. Hifadhi ya misitu ya Bajo ina ekari 10,000 na watu ambao wanamiliki mashamba hayo wanaishi katika kipande hiki cha ardhi, na watu ambao wanaishi katika shamba hilo wana vipande vya hatimiliki vya ardhi hiyo, ambapo shughuli mbalimbali mkiwemo za ukulima na ufugaji zinaendelea.
I will be very careful to say it appears because we are not sure if the whole of it has been encroached upon. But what we know for sure is that right from the beginning of their kilometer zero of Wamale Central Forest Reserve, there is sugarcane plantation. So it is under sugarcane cover. And obviously that is curious.
Hifadhi kuu ya msitu wa Amala yenye ekari 150,000 imevamiwa na wakulima wa miwa. Juhudi zilizotolewa za kuunda mipaka ya kulinda hifadhi ya Ziwa Katosi ili watu wasipite nje ya eneo lake la bafa. Hii inafuatia uvamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa ndani ya eneo hilo. Mizozo ya ardhi inasalia kuwa swala lenye utata nchini kwa vile maisha ya watu wengi yanategemea kilimo. Naam, habari hiyo ya ardhi inatuvukisha mipaka hadi nchini Kenya ambapo naibu mgombea wa Raila Amolo Odinga katika mrengo wa Azimio la Umoja Martha Karua amesema kwamba yuko tayari kwenda katika mahakama ya Afrika Mashariki, yani East African Court of Justice, kupata ukweli. Karua anasema kwamba iwapo anaheshimu maamuzi ya koti ya upeo yaliyofanyika hakubaliani nayo.
Na Nairobi ambayo inatajwa ni yao, ndio gavana ni wao, lakini majority of MCAs ni Azimio. Kura nyingi za president za Nairobi zilikuwa ni hiyo, mahesabu haiingiani. Kwa hivyo siwezi nikaamini tulishindwa, lakini sababu koti imetoa amri, Kenya iendelee kulingana na vile koti iliona. Hiyo ndio rule of law na democracy. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa pishi.
Hakuna mahali ingine tunaweza kwenda kubishana kiti ya urais, lakini tunaweza peleka mahali pengine, ndivyo tuelewe kama kweli koti yetu ilitupatia haki. Sasa sio mambo ya uchaguzi, mambo ya haki, vile nilienda wakati ule mwingine, na kwa vile koti ikasema ati tuko na hewa moto, hot air. Hot air balloon inaweza nipeleka East Africa. So I am actually considering whether to travel on a hot air balloon to the East African court just to discuss that judgment. Hii si maono ya Azimio. Now it's me as a Kenyan, because also I'm entitled as an individual. So it's something I'm quite considering. But for now, because I have time, I'll take a break. And also because lazima tungoje, koti ilisema baada ya siku 21 wataleta sababu zao za ile maono walitoa, na ngojea hizo sababu. Lakini hiyo ya uamuzi hatutakubaliana kamwe. Tutauheshimu, lakini hatutakubaliana.
Naam, Martha Karua hapo akisema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Lakini kando na hayo pia ni kwamba tukirejelea hapa nchini ni kwamba spika wa bunge la Uganda Anita Among Annet ametoa mchango dhidi ya ujenzi wa shule katika kaskazini mashariki mwa Uganda. Spika ambaye ujumbe wake uliwasilishwa na mbunge wa Bukooli ya Kati Solomon Silwanyi amesema kwamba majimbo mengine pia yajitokeze katika mchango huu ambao utachangia pakubwa katika sekta ya elimu.
Not this is 10 million shillings that the Speaker gave me cash for this function, and this is the letter from the Right Honorable Speaker following that. She wishes you a successful function. When I come for such a function to represent the Speaker, I am humbled. Very few regions in this country organize themselves to support the vulnerable. Very few. Lango region, you are unique. Other regions go into political fights, go into battles, instead of organizing themselves into a strong force to support the vulnerable groups of people in society. I thank you on behalf of the Right Honorable Speaker, and I thank you so much. I'm privileged to be part of this initiative and must commend you.